Jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini na nchi, na kila ulimi ukiri kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Ndugu zangu, tuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wema wake, ukarimu wake katika maisha yetu. Leo hii basi tukiwa tuungana hivyo kama familia moja ya Kristo, tuendelea kumwomba atuondolee janga hili, tuendelea kumwomba akutane nasi katika mahitaji yetu, tuendelea kumwomba aendelee zaidi kuwaponya wote ambao wameambukizwa na wote ambao wamegonjeka, na zaidi wote ambao wako nayo maumivu tofauti katika maisha. Tukiomba Mungu wetu aweze kukutana nao na sisi haswa kutujalia amani, amani itokayo kwake. Leo Mama wa Kanisa yotuita tuweze kusherehekea kumbukumbu ya Mtakatifu Inyasi wa Loyola ambaye alikuwa padre. Basi tumeitwa nasi tuendelee kukiri na kumtangaza Yesu bila uoga. Jinsi tunavyokutana na watu ambao wanatukataa na kutukemea, Yesu Kristo naye akataliwa kwao nyumbani, sio sisi wa kwanza. Basi tuendelee kusimama na ukweli na kutangaza ukweli huu katika maisha yetu, na zaidi kwamba tuweze kuwa watu ambao hatujazoeana na mazoea ambao huleta madharau yaweze kuondolewa katika maisha. Ndugu zangu, tuendelee kuomba na Anastasia Kamau, tuombee roho za wote walio toharani, hasa nyoyo za wote ambao wamesahaulika. Hatufai mbele zake Mungu wetu. Tumwendeeni kwa unyenyekevu na ukweli ndani yetu, tumwombe toba na msamaha ili tuweze kuadhimisha vema ibada hii takatifu ya misa. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, asamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. Ee Mungu, ulimteua Mtakatifu Inyasi wa Loyola katika kanisa lako apate kuzidi kueneza utukufu mkubwa wa jina lako. Utujalie msaada wake tupigane vita vya roho hapa duniani kama yeye, tupate pamoja naye tuzo mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha nabii Yeremia. Mwanzo wa kumiliki kwake Yehoyakimu mwana wa Yosia, mfalme wa Yuda. Neno hili lilitoka kwa Bwana kusema, Bwana asema hivi: simama katika uwanja wa nyumba ya Bwana useme na miji yote ya Yuda wajao ili kuabudu katika nyumba ya Bwana. Sema nao maneno yote nitakayokuamuru kuwaambia. Usizuie hata neno moja. Labda watasikia na kughairi na kuacha kila mtu njia yake mbaya, ili niyaghairi mabaya niliyokusudia kuwatenda kwa sababu ya uovu wa matendo yao. Nawe utawaambia, Bwana asema hivi: kama hamtaki kunisikia kwenda katika sheria yangu niliyoiweka mbele yenu, kuyasikiliza maneno ya watumishi wangu manabii ninaowatuma kwenu, naam, nikiondoka mapema na kuwatuma, lakini nyinyi hamkuwasikiliza. Basi nitafanya nyumba hii kuwa kama Shilo, na mji huu nitaufanya kuwa laana kwa taifa zote za dunia. Na makuhani na manabii na watu wote wakamsikia Yeremia hapo aliposema maneno haya katika nyumba ya Bwana. Ikawa Yeremia alipokuwa amekwisha kuyasema maneno yote Bwana aliyomwamuru kuwaambia watu wote, ndipo hao makuhani na manabii na watu wote wakamkamata wakisema, bila shaka utakufa. Kwa nini umetabiri kwa jina la Bwana ukisema, nyumba hii itakuwa kama Shilo na mji huu utakuwa ukiwa hautakaliwa na mtu? Watu wote wakamkusanyikia Yeremia katika nyumba ya Bwana. Neno la Mungu. Wimbo wa katikati. Kwa wingi wa fadhili zako unijibu, e Bwana. Wanaonichukia mbuli ni wengi kuliko nywele za kichwa changu. Watakao kunikatilia mbali wamekuwa hodari, adui zangu kwa sababu isiyo kweli. Hata mimi nililipishwa kwa nguvu vitu nisivyovichukua. Kwa wingi wa fadhili zako unijibu, e Bwana. Maana kwa ajili yako nimestahimili laumu, fedheha imenifunika uso wangu. Nimekuwa mgeni kwa ndugu zangu na mshikwao kwa wana wa mama yangu. Maana wivu wa nyumba yako umenila, na laumu zao wanaokulaumu zimenipata. Kwa wingi wa fadhili zako unijibu, e Bwana. Nami maombi yangu na kuomba wewe Bwana, wakati ukupendezao, e Mungu. Kwa wingi wa fadhili zako unijibu, katika kweli ya wokovu wako. Kwa wingi wa fadhili zako unijibu, e Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu alipofika nchi yake, akawafundisha katika sinagogi lao, hata wakashangaa wakasema, huyu amepata wapi hekima hii na miujiza hii? Huyu si mwana wa seremala, mamaye si yeye aitwaye Mariamu, na nduguze si Yakobo na Yusufu na Simoni na Yuda? Na maumbu yake wote hawapo hapa kwetu? Basi huyu amepata wapi haya yote? Wakachukizwa naye. Yesu akawaambia, nabii hakosi kupata heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na nyumbani mwake mwenyewe. Wala hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Sifa kwako.
Mara nyingi sana twadhania kwamba tumebahatika kwa sababu tuna mtu ama tuko na kitu ambacho matumaini yetu yapo. Wakati mwingine twaweka rozari katika gari zetu hivi kwamba twasema kwamba tutakingwa na ajali zozote barabarani. Hata wale ambao hawajui rozari ni nini, siku hizi twaweka rozari katika gari zetu. Twaweka mambo ama madhabahu yetu yawa kama ni mahali ambapo twaenda kuokolewa, ili hali hatujui maana mwafaka ya hekalu ni nini. Twaenenda tukigaili na kumwasi Mungu wetu, tukijua kwamba tuko nayo mahali ambapo tutaenenda na kuweza kuokolewa, kwa sababu tuko na hekalu, kwa sababu tuko na mtu ambaye atujua. Wana wa Yuda walijua kwamba hekalu ndicho kilele cha maisha yao na kwamba wanapoenenda pale wataokolewa. Walikuwa hawajui maana ya hekalu kamili katika maisha yao, na hivi kwamba wakaendelea kupotoka, wakamwasi Mungu, wakawa waenda kutoa madhabahu, makuhani wa watu wakawatolea madhabahu, hivi kwamba wao wakawa wamemwasi Mungu na kuwa kinyume. Sasa hivi Yeremia yuatumwa na Mungu, enenda kwao uweze kuambia waweze kugaili mienendo yao, nami niweze kugaili mabaya ambao nilikuwa nimenuia kuyafanya kati yao. Lakini kwa sababu ya kuwa wagumu wa mioyo na vile ambavyo walikuwa wamesimama na kujua, wakataka kumuua Yeremia kwa sababu ya ukweli wake na kwa vile anavyotoa unabii unaowatisha kwamba Shilo itakuwa hekalu lao litakuwa kama hekalu la Shilo, pale makuhani wa watu walikufa na wakanyang'anywa ukuhani ukapewa kabila nyingine, na hivi kwamba watalaaniwa. Maneno yale yamewaingia na kuwafinya hivi kwamba sasa wataka kumuua Yeremia kwa sababu yasema yale ambayo ametumwa. Amekataliwa Yeremia, wataka kumuua. Yale maneno ndiyo twapata katika Injili leo hii. Yesu Kristo amefanya miujiza mingi sana Kapernaumu na mahali popote pale alipotembea, lakini sasa yuarejea mjini mwao nyumbani, lakini hakuweza kutenda muujiza hata moja, kwa sababu watu walimfahamu, walikuwa pamoja naye, walijua utoto wake, walimuona, walikuwa pamoja naye, walichesha pamoja naye, walifanya mambo yote pamoja, walikuwa wamemzoea. Hivi kwamba anaposimama hekaluni kuanza kuwafundisha, wanauliza, huyu mtoto ametoa hekima hii wapi? Huyu mwana wa seremala, huyu mtoto wa Mariamu ametoa maneno haya wapi? Tuangalieni jamii vile ambavyo yakataa watu ambao watoka jamii waenenda na kurudi. Yesu anapowaambia kwamba mimi ndiye Masia ambaye alikuwa ametabiriwa atakuja, nashangaa kama mtu kweli. Tulikaona hapa kanatuambia niko Mesia aje. Hebu angalieni jinsi jamii ambavyo yabeba watu. Mtu aenenda yuasoma yuaja katika jamii yetu, aweka pengine hospitali karibu na kwetu nyumbani, tunasema hapana. Tunasikia mtu atoka India anakuja Kenya aponya watu, sote tunataka kwenda huko, na yule wetu ambaye amesomea huko pengine hatuenendi kwake. Mazoea. Wakati mwingine pia mapadri ambao, na ndio maana kanisa ni jaja sana, mapadri ambao wasoma Hawarejeshwi kwao nyumbani, kwa sababu wakati mwingine mazoea huleta madharau katika kazi. Pengine mtu mmoja atasema, huyu si tulisoma na yeye, alikuwa valia viraka akaenda primo pale, twamuona akipiga mpira ile ya kusokotwa, tuambia nini sasa hivi? Wataleta madharau katika kazi, hawata benefit kwa lile ambalo unaloambia. Yesu baada ya kuona kwamba watu hawa hawata benefit, hakuweza kufanya muujiza kwa sababu hawakuwa na imani. In the presence of God in the midst. Mambo kadhaa. Kwa nini twakataliwa? Mazoea, familiarity yaleta madharau. Wakati mwingine twakataliwa kwa sababu ya wivu. Watu wa jamii hawataki kuona mtu ambaye alikuwa mdogo amekuja akawa mtu mkubwa, ni daktari. Wasema madharau, na zaidi ya yote wivu. Jamii iko na wivu. Amekuwa masia aje huyu? Atuambia ndiye masia, masia wa aina gani? Wivu katika jamii. Wakati mwingine twakataa watu kwa sababu hawaendani na utu wetu. The incompatibility with our personality, with our values. Hawaendani na utu wetu na hulka na tabia zetu. Hawafanyi vile ambavyo twafanya. Yeremia iwakataliwa kwa sababu haezi kuwaingia watu wa Yuda na kufanya kama wanavyofanya. Wakati mwingine twakataliwa kwa sababu hatuwafikishii kile ambacho walikuwa wanatarajia kwetu. But we don't meet the expectation of the people. Pengine walitarajia utawafavor na huwezi kuwafavor sasa hivi, watakutupa nje, watakung'oa. Je, swali kubwa leo hii tunapotafakari masomo yetu ni je, tumekuwa na mazoea pengine na mafathers wetu na wote ambao watupa maneno ya kutusaidia hivi kwamba hatuwezi kuwa kiroho. Nasema akafadha tulikuwa nako sapa jana, kafika ananiambia nini? God is good. Pengine tunaenda mahali out, anasema huyu sasa anaambia nini? Hatuendelezi imani kwa sababu tuna mazoea. Je, tumezoea na Yesu Mungu wetu kwamba tumemzoea kanisani, imekuwa ni yule tu yule ambaye tuliyemuomba jana, hakuna kitu kilitendeka, mazoea. Je, tuko na mazoea katika maisha yetu? Tuambiwa katika Zaburi ya leo vizuri sana, kwa wingi wa fadhili zako unijibu, e Bwana. Pengine tumekataliwa, sio sisi wa kwanza. Wanaonichukia bure ni wengi kama kuliko nywele za kichwa changu. Sio wewe wa kwanza kukataliwa. Basi endelea kusimama kidete na kile ambacho ni cha kweli. Wanaobahatika wabahatike, wale ambao hawataki kukua wasikue, basi tuendelee. Yesu hakufanya miujiza kwa sababu ya hiyo, basi akaenenda. Tujiombeeni ndugu zangu leo hii tunapomfuata Mtakatifu Inyasi wa Loyola, tuweze kukua ndani yetu kiroho, tusizoeane sana, tusifanye mambo kwa sababu yanafanywa, lakini tujue umuhimu ndani ya hiki ambacho twakifanya. Kama vile wana wa Yuda hawakujua kile ambacho hekalu ilimaanisha katika maisha yao. Tujiombee ili kila wakati Mungu wetu aendelee kwa wingi wa fadhili zake kutujibu katika sala zetu. Ninyi ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana Mungu wetu, zikupendeze dhabihu zetu tunazokutolea katika sikukuu ya Mtakatifu Inyasi wa Loyola, Nayo mafumbo haya matakatifu yaliyo chemichemi ya utakatifu wote yatutakase kweli. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, e Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe umetukuka katika kusanyiko la watakatifu, hasa Mtakatifu Leo Inyasi wa Loyola. Tena katika kuwapa tuzo unatukuza mapaji yako. Umetujalia mfano wa maisha yao, urafiki wa kuungana nao na msaada wa maombezi yao. Tuimarishwe na mifano hiyo bora, tuendelee mbele na nia ya kushindana pasipo kushindwa, tupate pamoja nao tuzo ya utukufu lisilochakaa kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Kwa hiyo sisi pamoja na majeshi ya malaika na umati watakatifu twaimba wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho. Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakusihi uzitakaze kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitwaa mkate, akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatwaa kikombe, akakushukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Kristo alikufa. Kwa hiyo, ee Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja, sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, utukamilishe katika upendo sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Yohane Kardinali Njue na msaidizi wake Askofu David Kamau, maaskofu na watumishi wako wote pamoja na taifa lako lote, hasa hawa uliowakusanya hapa mbele yako asubuhi ya leo, na wote tunaowaombea walio nyumbani na wote ambao ni wagonjwa na waliofungwa na wale walio na njaa na shida tofauti tofauti waliotuomba tuwaombee. Umkumbuke mtumishi wako Peter Maina uliyemwita kwako kutoka dunia hii, kwa kuwa alishiriki kifo cha Kristo kwa ubatizo, umjalie ashiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu wote waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na hasa marehemu walio toharani wasio na mwombezi. Wakumbuke na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Tunaomba hayo kwa ajili ya mwanao mpenzi Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Tumwendeeni Mungu wetu pasipo kuzoeana. Tumwendee, tumuombe kwa wingi wa fadhili zake, aendelee kusikiza dua zetu na haswa kutufanya wapya kila wakati na kumtafuta upya kila wakati, yeye ambaye ndiye tegemeo letu. Tujiombee kwa mara nyingi, pia nasi tumekataliwa. Tusife moyo kwa kusimama kidete na ukweli na kutangaza yote ambayo Kristu yuangetaka tuweze kuyatangaza. Tuseme basi tukimuita yeye ambaye ni tegemeo letu, tukisema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika vishawishi, lakini utuopoe maovuni. Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, tuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, asubuhi njema watuambia sote na wote ambao twawaombea katika ibada hii, amani yangu nawaachieni, amani yangu nawapeni. Usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani, amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tutakiane amani. Mwana kondoo wa Mungu.
May the commingling of his body and blood of Christ bring us eternal life to everlasting peace.
Tazameni mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yetu sisi sote ambao tumealikwa kwenye karamu ya Bwana. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno moja tu na roho yangu itapona. Mwili na damu yake Kristo situlinde na situfikishe kwenye uzima wa milele. Bwana asema, nimekuja kutupa moto duniani, na ukiwa umekwisha washwa, ni nini nitakalo zaidi? Tuombe. Ee Bwana, tumekutolea sadaka hii ya kukusifu katika sikukuu ya Mtakatifu Ignasi wa Loyola kama shukrani yetu. Tunaomba sadaka hii tuwezeshe kuusifu daima utukufu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Basi tuendeleeni kuomba na Baba Mtakatifu na Wakristo wote kutokomezwa kwa kirusi hiki cha korona. Mama Bikira Maria, daima umekuwa uking'aa katika maisha yetu kama alama ya ukombozi na matumaini. Wewe ni afya wagonjwa na matumaini kwa waliokata tamaa. Tunajikabidhi kwako. Katika msalaba ulichukua sehemu ya mateso ya Yesu ukiwa na imani thabiti. Usituache peke yetu katika hitaji hili kubwa. Wewe ni mwombezi wetu na daima unajua tunachohitaji kama wanaharusi wa Kana, ili wote kwa pamoja turudi katika furaha ile ya harusi baada ya wimbi hili la Tusaidie Mama Mkombozi, tuenende kadri ya mapenzi ya Mungu Baba na tufanye kama tunavyoagizwa na Yesu aliyechukua mateso na mahangaiko yetu katika njia ya ukombozi, katika furaha ya ufufuko. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Enendeni na amani. Ibada yetu ya misa imekwisha. Muwe na furaha njema.